Habari ya wakati huu tena, tunafurahi kuungana nawe katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo tunaamini vinaendelea kukubariki na kukuendelea kukupatia mafunzo na mafundisho mbalimbali ambayo tunaamini kwamba yanakujenga. Tunajikita hasa katika masuala ya ndoa, mahusiano, familia, taasisi ambayo ninaamini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeianzisha, na ikiwa katika uimara wake ninaamini kwamba jamii itakuwa katika hali ya usalama. Mimi naitwa Aniva Mongola, lakini asubuhi ya leo tupo na rafiki ambaye ametutembelea hapa studio, ambaye ninaamini ametenga muda wake wa thamani katika kile cha thamani ambacho anacho katika kukushirikisha ili endelee kujifunza. Nipo na Dr. Enoch Mluka. Yeye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya TAMCare Foundation ambayo inahusiana na masuala mazima ya uongozi, malezi, ushauri katika mahusiano pamoja na ndoa. Habari ya wakati huu?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Karibu sana sana sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ninaamini kwa rafiki mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa na mfululizo wa vipindi hivi na watu wengine tofauti, lakini tunaamini kwa sababu taasisi hii ni mpana sana na inahitaji watu wenye uzoefu kama ninyi katika kuendelea kuwekeza nguvu na ili tuendelee kuwa na jamii ambayo iko katika hali ya utulivu na usalama zaidi.
Sawa sawa kabisa.
Basi nikualike katika mada ambayo tunayo na rafiki mtazamaji na msikilizaji, mada ya leo inahusiana na fedha na uhusiano wa wanandoa, nikiwa na Dr. Enoch Mluka asubuhi ya leo katika kuendelea kufanya ufafanuzi. Ninaamini linakugusa sana, linahusiana na wewe, na tafadhali kaa katika mkao wa kufuatilia mada hii ambayo ninaamini itakuwa na mchango mkubwa katika familia yako, mahusiano yako na familia yako kwa ujumla. Karibu sana tunapozungumza kuhusu fedha na uhusiano wa wanandoa. Tafadhali.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kusema kwamba mada yetu inahusu fedha na uhusiano wa wanandoa, na swala la fedha ni moja ya mambo ambayo yamesababisha migogoro mingi katika ndoa, na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kulizungumza bila haya jambo hili ambalo ni moja ya mambo yanayosababisha migogoro mingi katika ndoa nyingi.
Yeah. Ni kweli.
Na kwanza nipende kusema kwa watangazaji kwamba vipindi kama hivi lengo lake ni kujifunza, na kujifunza hakuna mwisho.
Yes.
Maisha ya mwanadamu ni ya kujifunza kila siku, kwa sababu tunaishi katika jamii inayobadilika kila siku, tena kwa kasi. Na kadri mabadiliko hayo yanavyotokea kwenye jamii, ndivyo mwanadamu pia anavyokutana na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na masuala yanayohusu fedha.
Sawa sawa.
Kama tunavyofahamu wote kwamba fedha ni njema, na mtu kuwa nayo sio uovu na wala sio dhambi,
Kabisa.
ila nafasi mtu anayoipa hiyo fedha, nafasi anayoipa mtu katika maisha yake ndio itakayoamua kama fedha ni njema au fedha ni mbaya.
Kulingana na
Mtu anavyo nafasi anavyoipa fedha katika maisha yake ndio itaamua kama fedha ni njema au ni mbaya.
okay. Fedha. Okay. Au ni mbaya. Okay.
Lakini lazima tufahamu kwamba fedha ni njema ikitafutwa kwa halali
Kabisa.
na ikitumika vizuri. Kwa sababu gani nasema hayo? Kwa sababu fedha inaweza kuwa nyenzo ya kuleta maendeleo pale itakapotumika vizuri kwa mambo yenye manufaa. Na ukisoma katika Biblia kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19b unasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Lakini Ni muhimu pia kufahamu upande wa pili kwamba fedha inayo uwezo wa kuleta maumivu
Mm.
na kugeuka kuwa shina la ubaya isipotumika vizuri. Fedha ina nguvu katika maisha ya mtu binafsi, kwako, kwangu na katika uhusiano na watu wengine.
Mm.
Kwa fedha ina nguvu sana. Fedha ina nguvu sana. Wewe angalia tu siku ambapo fedha huna fedha, alafu pia angalia kuna uhitaji ndani ya nyumba,
Mm. Mm. Mm.
au baba anatakiwa kutoa huduma fulani zinazohitaji fedha, alafu fedha haipo. Unaweza kuona namna gani pia inaweza kutikisa mahusiano ya wanandoa.
Mm. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ni mada muhimu kuizungumza.
Okay.
Mpendwa mtangazaji na mpendwa msikilizaji, zipo baadhi ya ndoa zilizoimarika
Mm.
baada ya kupata fedha.
Mm.
Na wanandoa baada ya kupata fedha wakafurahia maisha yao, wakafurahia mafanikio yao.
Mm.
Lakini zipo ndoa au familia ambazo fedha baada ya fedha kupatikana,
Ndiyo.
matatizo yameanza. Yaani kabla fedha haijapatikana, kabla ya mafanikio, tatizo halipo.
Mm. Kwa kuna amani.
Kuna amani tu.
Mm.
Lakini fedha ilipopatikana, mafanikio yalipoanza kuonekana, ndipo pia matatizo yalipoanza.
Mm.
Na hivi tunapozungumza, zipo ndoa zilizoharibika baada ya fedha kuingia.
Okay.
Nakuta fedha ipo kwenye ndoa hiyo, kwa wanandoa hao, familia hiyo,
Mm. Mm.
lakini ndoa haipo. Fedha ipo, lakini ndoa haipo.
Haipo.
Kwa nini nasema haya? Wanandoa fedha wanayo, mafanikio wanayo katika maisha, lakini hawafurahii maisha yao ya ndoa.
Mm. Mm.
Sababu fedha sasa imeleta mgogoro, imevuruga mahusiano badala ya kujenga na kuimarisha mahusiano yao. Kwa hiyo ninaweza kusema sasa fedha sasa kwa hawa imegeuka kuwa kama kirusi cha corona hivi.
Mm. Mm, mm, mm.
Kirusi cha kama kirusi cha corona, lakini tayari imechafuka na uhusiano sasa umeshake, uhusiano umevurugika, hakuna maelewano.
Kabisa. Kimeingia hapa katikati, hali imechafuka. Mm.
Kwa hiyo fedha ina pande mbili.
Okay.
Inaweza kusababisha furaha, lakini pia inaweza kusababisha maumivu.
Mm.
Inategemea wanandoa wameipa fedha nafasi kiasi gani, ni namna gani wanaisujudu.
Okay.
Je, wanasujudu fedha, wanasujudu mafanikio yao kuliko uhusiano wao nafsi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika mazingira hayo ndipo mada yetu itakapojikita siku ya leo.
Okay. Shukrani. Kabla hatujaendelea mbali sana, katika mifano ambayo umetoa kwamba kuna wakati fedha inapopatikana kwenye familia mambo yanakuwa mazuri zaidi, ikiwepo amani pia, lakini wakati mwingine kwa baadhi ya familia inapopatikana fedha ndo tayari kunakuwa na shida. Labda tujikite katika upande huu kwamba unafikiri sababu hasa ni nini? Kwa sababu ninategemea kitu kama fedha ni kitu ambacho Waswahili wanasema fedha, pesa sabuni ya roho, eh? Kwamba ni hela ikiwepo popote kila kitu kinakuwa sawa. Sasa kwa nini kwa baadhi ya familia pesa ipatikane afu kuwe na shida? Unafikiri sababu hasa ni nini?
Ni kwa sababu unajua fedha inaleta mihemko. Yaani fedha inaleta mihemko.
Okay. Mm.
Wewe fikiria leo umepata milioni 10. Katika maisha yako umezoea kushika 1000. Umezoea kushika 1000, leo unapata milioni 10 hivi ili hapa.
Kwa kweli milioni 10, bunda ili hapa. Mm.
Lazima kunatokea kwa sasa usipate usingizi.
Yeah, kweli.
Na kwa hiyo fedha inaleta mihemko. Sasa ile mihemko inayotokana na fedha kupatikana na ikamfanya sasa mtu akakosa busara na tafakari ya kina, akakosa utulivu.
Mm.
Manake mhemko unamfanya sasa akose utulivu.
Okay. Mm.
Ndipo unakuta sasa kama ni mwanamme sasa,
Mhm.
usishangae fedha hiyo ikasababisha atafute mke wa pili.
Mm.
Yaani ikazaa mchepuko kwa lugha sasa.
Wakati hakuwahi hata kuwaza.
Hakuwahi kuwaza. Hiyo moja.
Mm.
Pili, inaweza ukakuta fedha hiyo inakuwa sasa chanzo cha ukatili ndani ya familia.
Mm. Na familia.
Ile tunaita domestic violence.
Mm.
Na unyanyasaji, mihemko.
Yeah.
Kwa hiyo mhemko ndio unaopelekea hali kama hizo.
Mm.
Lakini pia hata kwa upande wa wanawake, ninyi wakina mama, kuna wakina mama bwana wakipata fedha, fedha ikiwakubali, ndio mwanzo wa kiburi na kumdharau mume.
Mm. Mhm. Mm.
Wako watu walipopata fedha kina mama, baadhi, sio wote, baadhi ndio mwanzo wa dharau, ndio mwanzo wa kiburi kwa mume.
Mm.
Na sasa unakuta nyumba zingine mume yupo, kwa sababu sasa mama ndio mwenye kipato kikubwa kuliko baba
Yeah. Kuliko baba ndani ya familia.
ndani ya familia. Kwa hiyo unakuta baba sasa yuko ndani ya nyumba yake, lakini anaishi kama mkimbizi fulani hivi, kibarua fulani, amekosa ujasiri kwa sababu mama ndiye mwenye fedha, na mama mafanikio haya yakamfanya sasa hata simheshimu, kama fimbo kwa mumewe.
Mm. Hana amani. Yeah. Kama fimbo. Mm. Mm.
Heshima kwa mume haipo, inapungua na kuondoka kabisa kwa baadhi ya watu. Na tena mbaya zaidi, kwa baadhi ya wanawake wakifanikiwa kifedha sasa hata majukumu yao ya kindoa kwa mume zao sasa
Mm. Yeah.
nayo inaingia shida kwa upande zote, kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume.
Inaingia shida. Mm.
Kwa fedha inaleta mihemko, huu mhemko ndio unasababisha mambo.
Unafikiri hivi vitu viwili, hekima na hofu ya kukosa kumcha Mungu ina uhusiano gani katika kuleta migogoro ya kifedha katika familia?
Uzuri wa mtu anaye mwenye uhusiano mwema na Mungu,
Yeah.
anapata hekima, anapata kutafakari mambo katika mtazamo wa kimungu.
Okay.
Hivi jambo hili nikifanya linaweza kuwa na athari gani? Hivi jambo hili nikilifanya linaweza kuleta maafa gani?
Mm.
Kwa hiyo ule uhusiano wa mtu na Mungu, muumini na Mungu, unampa kitu kinachoitwa hofu ya Mungu.
Okay.
Na ile hofu ya Mungu inampeleka katika hatua ya tafakari ya kina.
Mm.
Kabla hajafanya jambo, anajaribu kuangalia matokeo ya maamuzi atakayoyafanya yanaweza kuwa nini. Kwa hiyo kuna umuhimu sana katika swala hili, na watu wengi shida ipo kwenye mahusiano yao na Mungu wao.
Matokeo. Mm. Yeah.
Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukafanya maamuzi kwa kutegemea elimu zetu, hali zetu za vipato, uwezo wetu, nafasi zetu maeneo ya kazi na kadhalika, na tukasahau hiyo element ya uchamungu, element ya uhusiano na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo uhusiano wa mtu na Mungu utazaa hekima, utazaa busara, utamsaidia mtu kutafakari kabla hajaamua kufanya jambo fulani.
Mm. Okay. Okay.
Lazima angalie matokeo yake yanaweza kuwa nini, na je, inaweza kuniathiri kiasi gani mimi, lakini pia inaweza kuathiri watu wengine kwa kiwango gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeuliza swali zuri sana, na ndio maana tunasisitiza katika maisha ya ndoa,
Okay. Mm.
pamoja na mambo mengine yote, ni muhimu sana Mungu ahusike na ndoa zetu.
Amina.
Ndoa haziwezi kufanikiwa Mungu asipohusika.
Mm. Kabisa.
Asipohusika. Kwa katika swala hili la fedha, tumepata fedha, Mungu ametujalia, tumefanikiwa.
Mm. Mm.
Ni muhimu fedha na mafanikio hayo vipelekwe msalabani. Mungu ahusishwe. Mungu umetupa mafanikio hayo, Mungu umetupa fedha hii, tusaidie fedha hizi zisiwe chanzo cha ubaya, zisitusambaratishe, bali zifanyike baraka Mafanikio haya yafanyike baraka kwetu sisi kama wanandoa na familia yetu, lakini na kwa watu wengine na kwa watu wengine.
Mm. Mm. Amen. Kabisa. Rafiki mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe kwamba tuko katika mahusiano, ndoa, familia. Kipindi hiki ambacho ni maalum kwa ajili yako na kiamini kwamba umeendelea kujifunza. Nikukumbushe kwamba nipo na Dr. Enoch Mliuka, mwanzishi na mkurugenzi wa taasisi ya TAMCare Foundation ambayo inahusika na masuala ya malezi, ushauri wa mahusiano, ndoa, familia na kwa ujumla wake. Na nikukumbushe mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na fedha na uhusiano wa wanandoa. Kama muda utaturuhusu, naamini kwamba itakuwa ni sehemu ya kwanza, kwa sababu naamini ndani yake tayari kuna vitu vingi sana, lakini naamini itakuwa endelevu. Dr. Enoch, tuelekee sasa, tujikite zaidi sasa fedha na uhusiano wa wanandoa. Karibu.
Asante sana mpendwa msikilizaji. Ninachopenda pia kusisitiza katika mada hii ni kwamba mafanikio yoyote ya kiuchumi
Mm.
yanahitaji kumtanguliza Mungu,
Okay.
yanahitaji nidhamu, yanahitaji mipango katika swala zima la fedha.
Mm. Okay.
Najua watu wengi wanashindwa kufikia malengo na kufurahia maisha kwa sababu ya kukosa nidhamu,
Mm-hmm.
tunaita self discipline,
Okay.
na kukosa mipango kuhusu fedha wanazozipata.
Mm.
Na sasa hapa haijalishi kwamba una fedha nyingi au una fedha kidogo, hata ile kidogo ile harufu ile inahitaji nidhamu hiyo.
Au kidogo. Mm. Inahitaji nidhamu.
Nidhamu ile. Hiyo milioni 10 yako inahitaji nidhamu, inahitaji kupangiliwa.
Mm.
Vinginevyo unaweza kukuta unaenda sokoni, ulipanga kununua nyanya, vitunguu na kabichi, ukajikuta umenunua vitunguu vitupu. Au na dawa mswaki ambayo hukupanga na ipo nyumbani, sio kwamba imeisha.
Ambao hukupanga. Mm.
Kwa hiyo nidhamu inahitajika sana katika masuala ya fedha, lakini pia inahitaji mipangilio na mpango.
Okay.
Kama nilivyosema, nidhamu inaanzia katika kile kidogo, kwa sababu neno la Mungu linasema kupimwa kwa mtu kunaanzia kwenye jambo dogo, ndipo tutakupima katika jambo kubwa.
Mm.
Hili dogo tulilokupa, umeweza, uaminifu wako ukoje hata katika hili dogo tu.
Jambo kubwa. Okay.
Tumekupa kazi ya ulinzi, hiyo kazi yako ya ulinzi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana jambo hili kuzingatiwa. Tutapata mafanikio, tutapata fedha, lakini ni muhimu Mungu ahusike na fedha zetu na mafanikio yetu, lakini pia tukumbuke kwamba mipango na nidhamu katika masuala ya fedha ni muhimu, na watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kukosa nidhamu katika eneo la fedha na mipango, yamkini hata kwa baadhi ya wanandoa na katika familia nyingi.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanandoa wajifunze, wakitaka kufanikiwa kiuchumi, wajifunze kupanga mambo, wajifunze pia kuwa na nidhamu, lakini pia wanie mamoja.
Mm. Okay.
Wanie mamoja.
Hicho ndo cha msingi sasa.
Ndio nitakuja kwenye sasa kwenye hatua hiyo kuzungumzia hilo, kunia mamoja.
Mamoja. Kabla sijaelekea kwenye hicho kipengele, unafikiri malezi na makuzi ya mtu mmoja mmoja yana nafasi gani katika uwezo wa kuwa na nidhamu na mipango ya kutunza fedha akishakuwa tayari ni mtu mzima?
Umeuliza swali zuri sana, na ninapenda kuzungumza na kujibu swali lako mpendwa mtangazaji kama ifuatavyo.
Mm.
Unajua wanasaikolojia nasema hivi, matatizo mengi yanayotokea katika ndoa nyingi leo, yamechangiwa na malezi mabaya.
Mm.
Malezi mabaya wakati wa utoto.
Okay.
Wakati wa utoto.
Utoto.
Na kwa jinsi hiyo inaathiri makuzi ya mtu.
Mm.
Na wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba Asilimia 60
Mm.
ya yote yanayoendelea maishani mwetu leo
Mm.
yametokana na makuzi yetu tukiwa watoto.
Okay.
Na ni dhahiri kuwa sasa watoto wanahitaji malezi bora hata katika swala la matumizi ya fedha,
Mm. Mm.
kuishi kwa malengo. Tutengeneze misingi hii kutoka kwa watoto katika hatua za utotoni, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na Biblia inasema kwa kuwa chochote apandacho mtu ndivyo atakachovuna.
Okay. Ndivyo akuavyo. Mm. Mm.
Sasa wewe ni mzazi, unapanda nini kwa mtoto wako leo? Je, unapanda matusi?
Mm.
Unapanda mbegu ambayo ni ya mtoto kuona fedha siku zote zipo na anaweza akatumia anavyotaka?
Mm.
Swala la malezi ni swala muhimu. Kwa hivyo malezi bora ya watoto hata katika masuala yanayohusu fedha ni jambo muhimu sana.
Mm. Okay.
Na nipende tu kusema kwamba watoto wanajifunza zaidi kwa matendo kuliko kusema kusikia.
Mm.
Sasa tuseme wewe ni mzazi, una watoto na watoto wako labda wanasoma hata boarding au wanasoma day, shule ya kutwa.
Mm.
Wewe fedha unazo, mzazi unaona ni fahari tu kumpa pesa tu mtoto nyingi, hata sizozihitaji,
Mm. Kwa sababu mtoto afurahi tu.
afurahi, afurahi, unaona nazo, nampa tu fedha.
Mm.
Ujue unamtengeneza huyo mtoto na kumwaminisha kwamba maisha siku zote ni ya kuwa na fedha nyingi.
Okay.
Na kwa jinsi hiyo hakuna siku ambayo atafikiri kuna siku ya kukosa fedha,
Mm.
kuna siku ya kupungukiwa fedha.
Mm.
Umemlea katika mazingira kwamba maisha ni maisha ya kuwa na fedha kila siku.
Okay.
Sasa mtoto anayekuwa katika mazingira hayo, huyo akija kuwa mtu mzima, akaoa na kuolewa, fedha ikawa ikosekani, ikakosekanika, yani ikapotea au ikapungua, na aliishi maisha ya hayo ya kupewa fedha nyingi, na ndiyo aliyomlea na kumkuza.
Mm. Mm.
Usishangae mahusiano yakaingia shida, kwa sababu alichokiishi akiwa mdogo na alicholiona wazazi wake sicho anachokutana nacho kwenye utu uzima.
Yeah.
Ndipo mgogoro unapoanza kutokea. Kwa hiyo malezi yetu kwa watoto tuangalie.
Mm.
Ni muhimu tukalea watoto, ni kweli fedha ninazo, nimpe fedha, lakini pia nimsaidie huyu mtoto ajue kwamba sio kila siku
Mm. Mm.
anaweza kupata kila kitu anachokitaka, ila ajifunze kuna siku kinaweza kukosekana hiki, kinaweza kukosekana hiki, fedha inaweza ikawepo, inaweza ikapungua.
Mm.
Mtoto aishi katika mazingira yote yote, awe na ufahamu wa mazingira yote yote, vinginevyo tutatengeneza kizazi ambacho kinaishi maisha ambayo sio halisia.
Mm. Okay.
Sio halisia. Kwa hiyo swali lako kuhusu malezi ni muhimu. Kwa hiyo wazazi wawe makini.
Mm.
Tusiwalee watoto wetu kama kuku wa broiler.
Eh.
Kama mabroiler, kama broiler.
Muda wote chakula hapo kipo na maji, yeye anakula, akishiba analala, akiamka anakula, anakunywa maji analala.
Kipo nakula, nakula, nakula. Kumbuka leo ni mtoto.
Mm.
Hataendelea kuwa mtoto kila siku.
Atakuwa.
Atakuja kuwa mtu mzima na atakuwa na maisha yake.
Mm.
Atakacho kipractice, atakacho kiishi ukubwani kwake kinategemea msingi aliopewa wakati wa utoto.
Mm.
Sasa inategemea uliweka msingi gani kwa huyu mtoto toka akiwa mdogo, hata katika swala hili linalohusu fedha na matumizi yake. Nidhamu.
Umeongea jambo la msingi sana na umenikumbusha, ninakumbuka wakati ninakuwa, hata wakati na mimi nimeshakuwa naelekea kwenye ndoa, mama alikuwa ananifundisha hivyo. Nakumbuka hata wakati tunakuwa, unakuta bibi anamwambia mama kwamba leo mtoto anywe, awekewe, apewe uji wenye chumvi.
Ndiyo.
Alafu baada ya siku mbili tatu apewe uji wenye sukari. Sikuelewa sana, maana nashangaa sasa mdogo wangu bana anapikiwa uji ambao una chumvi wakati sukari ipo.
Yes.
Baadaye ndio mama akaja akaniambia kwamba Kuna siku sukari itakosekana, lakini lazima mtoto aweze kunywa uji ashibe, maisha yaendelee.
Ndiyo. Yes, kabisa.
Ile ladha isimpe shida, azoe ladha ya uji wenye chumvi, azoe uji wenye ladha yenye sukari.
Yes, exactly.
Safi sana.
Sababu kuna kesho na maisha yake, ajue kuna kupata, ajue kuna kupungukiwa, ajue kuna kukosa.
Mm. Yeah. Mm.
Mambo matatu haya ni muhimu katika maisha. Hata mtu mzima yeyote ajue kuna kupata, kuna siku ya kupungukiwa, kuna siku ya kukosa.
Yeah, ni kweli.
Hata katika ndoa, wanandoa wasiishi maisha kukariri.
Mm, mm,
Ajue leo fedha inaweza kawepo, leo fedha inaweza ikapungua, leo fedha inaweza kukosekana.
mm, mm.
Kwa hiyo maisha ni safari, kuna kupanda, kuna kushuka.
Yeah.
Kwa hiyo wanandoa wakitembea pamoja watakabiliana na kuyabeba hayo mambo kwa pamoja, hizo changamoto kwa pamoja.
Mm. Mm.
Mabadiliko hayo yanakuwa ni yao wote, sio ya mwanandoa mmoja.
Okay.
Yakiwa kwa mwanandoa mmoja tayari ni tatizo.
Tunarejea sasa katika kunia mamoja.
Kunia mamoja.
Mm.
Mpendwa msikilizaji na mtangazaji, kwanza lazima wanandoa wafahamu hivi: ndoa maana yake umoja, ndoa maana yake ushirika. Wanandoa wanao wajibu
Mm.
wa kuishi katika ushirika, katika umoja,
Mm.
katika mazuri na katika mabaya.
Okay.
Umoja, ushirika. Maisha ya ndoa ni ya ushirika, ni ya umoja. Ndio maana neno la Mungu linasema mtu atamwacha baba yake, ataambatana na mkewe,
Mm. Mm.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Hii ni mada nyingine mtangazaji, nitapenda kuja kuizungumza siku nyingine kwa kina, lakini kwa leo
Okay. Sawa.
napenda wanandoa wafahamu,
Mm.
ulipoamua kwamba nataka kuoa, nataka kuolewa, maana yake ni kwamba umechagua kwenda kuishi na mtu katika ushirika, na katika ushirika huo huyu mwanandoa anatazamiwa wakati wote na siku zote
Mm. Mm. Mm.
atambue thamani ya mwenzake, kwamba nipo na huyu kwa sababu kuna kitu ambacho mimi sina, huyu anakitimiliza,
Mm. Okay.
na tunategemeana.
Tunategemeana.
Maisha ya ndoa ni kutegemeana, mume na mke,
Mm.
na ndio ndoa ya Kikristo inavyodai. Hiyo ni misingi ya ndoa ya Kikristo: umoja, ushirika katika masuala ya fedha, umoja, ushirika katika masuala ya mipango, umoja, ushirika.
Mm. Mm. Okay.
Tuwe na watoto wangapi? Umoja, ushirika. Asiwe mmoja na dictate, yaani ndio muamuzi wa masuala ya familia.
Mm.
Tushauriane. Maisha ya ndoa ni kushauriana, ni kushirikishana.
Mm.
Ukiona unaingia usiri,
Mm.
uwazi unakosekana kwa wanandoa, tatizo hilo. Na wanandoa hawa watakuwa wameondoka kwenye misingi halisi ya ndoa.
Mm. Ya ndoa.
Kwa hiyo hata katika swala la fedha ni muhimu kushirikiana. Napenda nifafanue hili kidogo.
Yes.
Katika nyakati hizi imejitokeza,
Mm.
na mifano iko hai, unakuta hawa ni wanandoa lakini hawashirikishani mambo.
Mm.
Sasa usipomshirikisha mwenzako, una tofauti gani na yule ambaye hajaolewa na kule ambaye anaishi maisha yake binafsi, anaweza kuamua kushirikisha, kutoshirikisha mtu mwingine?
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Yeah.
Sasa imetokea mahali pengi sasa hivi
Mm.
unakuta, mfano nichukue mume kachukua mkopo benki kufanya shughuli ambayo mke wake wala hajui, na mke hajui kama mume wangu kakopa benki.
Mm. Hajui. Mm.
Na alipokopa benki, collateral, ile dhamana aliyoweka kule ni hati ya nyumba, na mama hajui, mke hajui.
Oh. Mm.
Imekwenda siku zimekwenda zimekwenda zimekwenda, kashindwa kurejesha mkopo.
Mm.
Sheria zipo zinazolinda vyombo vinavyotoa mikopo.
Mm.
Bidi sasa nyumba ije uzwe.
Yeah.
Nyumba inakuja kuuzwa, mama ndo anataharuki. Anakuta watu wamekuja pale, mama toeni vyombo ndani. Mama hajui lolote. Anastukia watu wamekuja, mama toa hii nyumba sio yenu kuanzia leo. Mama hana lolote analolijua.
Mm.
Mazingira namna hii yanaleta, unaweza kukuta mtu anapata stroke.
Kabisa.
Anaweza pia hata kupoteza uhai sahihi hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho hakutazamia na hakujua ghafla.
Mm. Mm.
Matatizo ya kutokushirikishana. Kuna watu wamepoteza uhai kwa sababu ya taarifa za ghafla ambazo hakushirikishwa na mwenzi wake.
Mm. Mm.
Na hii imetokea mahali pengine.
Kabisa.
Nakumbuka kuna kisa kimoja, huyu ni mke wa mtu anafanya kazi mahali, kaagiza gari Japani bwana, kaagiza gari Japani.
Mm. Mm.
Yaani kitendo cha kuagiza gari, pia mume hajui kama mke wangu kaagiza gari.
Mm.
Gari mpaka linakuja, linatolewa bandarini, linafika nyumbani, mume hajui kama mke aliagizaga gari.
Hajui.
Nasikia gari limeingia.
Oh, baya sana.
Natokea hivi vitu. Mambo haya yanapotokea lazima yataleta mgogoro.
Mm.
Kutokuishi katika umoja kuna madhara, kunaleta maafa, kunaleta maumivu ya nafsi, majeraha ya nafsi ambayo yanaleta matatizo pia ya kisaikolojia.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta watu wengi ni wagonjwa wa nafsi kuliko physical matatizo haya ya mwili ya kawaida.
Ya mwili ya kawaida.
Unaenda mtu anaenda kwa daktari anapima kila kitu. Hatujaona tatizo lolote.
Mm. Lakini anajisikia udhaifu.
Anasikia udhaifu. Hajisikii vizuri.
Mm.
Daktari anamwambia kuna tatizo lolote, anasema sijui. Nakushauri ukapate muda wa kupumzika. Ndio dawa, hakuna dawa nyingine.
Mm.
Ana tatizo la kisaikolojia. Kuna mambo ndani ya maisha ya ndoa yanamvuruga.
Mm.
Kuna watu walipoolewa hawakuwa na ugonjwa wowote.
Mm.
Kuna watu walipooa hawakuwa na aina yoyote ya ugonjwa. Magonjwa wameyapatia ndani ya ndoa, pressure.
Ndani ya ndoa.
Nani? Kwa sababu nini? Maisha wanayoishi hawa wanandoa kila siku ni ya kuumizana,
Mm.
sio kufurahiana. Na ukiangalia kisa, Waswahili wanasema hawa ni wanandoa, wapo kwenye ndoa, lakini kila mtu kwa Kiswahili cha leo anasema kila mtu anaishi 50 zake.
Mm. 50 zake.
50 zake, wala sio 100 zake, 50 zake.
Yeah.
Kila mtu na kwake, kila mtu na kwake. We ni mke, hujui hata mshahara wa mmeo,
Mm.
hujui kipato cha mmeo. Wewe ni mume, hujui kipato cha mkeo.
Mm.
Kipato kinakuwa ni cha mke peke yake, anaweza kaamua anavyoamua. Mume naye kipato kinakuwa cha kwake, anaweza kaamua. Maisha ya namna hii hayajengi ndoa, yanaimaliza ndoa. Na watu wasidhani kuishi maisha haya ni ujanja.
Mm.
Wamechagua kuishi maisha ya kujimaliza wenyewe kimya kimya, kwa sababu matatizo ya namna hii yanaleta stress, yanaleta msongo.
Mm. Okay.
Na siku moja nitakuja kuzungumza somo la msongo wa mawazo hapa, lakini maeneo.
Mm.
Sasa mtu akiishi na msongo wa mawazo kwa muda mrefu utasababisha matatizo ya kisaikolojia na matatizo ya kimwili.
Mm.
Na ndio maana siku kuna magonjwa mengi, pamoja na factors zingine, pamoja na mambo mengine yanaweza kuchangia matatizo haya ya kiafya, lakini stress, msongo wa mawazo umechangia matatizo ya afya katika maisha ya watu wengi.
Yeah. Okay.
Na matatizo haya yanapotokea kwenye ndoa sasa, hayamwathiri mwanandoa mwenyewe tu, yanaathiri pia ustawi wa ndoa, maendeleo ya ndoa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia haishi hapo, inaathiri mahusiano yake yeye na watu wengine.
Mm.
Haishi hapo, hali hiyo pia inaathiri performance, inaathiri utendaji wa kazi wake kazini, kwa sababu nyumbani hakuko salama, amani hamna, akili haina utulivu, nafsi imevurugika.
Mm. Akili haina utulivu. Mm.
Usitegemee mtu huyu atafanya kazi vizuri. Na ndio maana asasi yetu sisi ya TAMCARE tuna program tumeanzisha tunayosema Marriage Enrichment Training and Employee Counseling in the Workplace, kwamba Tunaona umuhimu wa kutoa mafunzo ya ndoa kwa wanandoa, hata wale wanaotazamia kuingia katika ndoa, maeneo ya kazi, kazini.
Mm. Okay. Mm. Mm. Ya kazini.
Kwa hiyo viongozi katika maeneo ya kazi wanapokuwa na zile capacity building programs, zile za kuwezesha kuongeza skills mbalimbali kwa haya mambo wayachukulie serious.
Mm. Kabisa. Sana.
Chukulie serious.
Sana.
Nyumbani kusipokuwa salama, usitegemee huyo mtu atafanya vizuri kazini.
Hawezi.
Kwa hiyo ni muhimu wanandoa wakazingatia dhana hii nzima ya kushirikiana, kushirikishana, kushauriana, kuishi pamoja kama marafiki, kuishi pamoja kama watu ambao hawakulazimishwa na mtu, waliamua kwa hiari yao.
Mm. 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 Kwa hiari yao wenyewe. Yeah.
Tena ulisema my sweet, eh? My honey.
Mm.
Siku hizi wanasema my sweet carpet pia unaweza sasa hivi wamesema my sanitizer.
Majina yote mazuri.
My sanitizer siku hizi imekuja. Corona imeleta msamiati huo, my sanitizer.
Du.
Sasa leo Yesu kisuuza roho.
Kisuuza roho.
Sasa leo amegeuka kuwa nguruwe. Leo unamwita mtu mbuzi.
Mm.
Miguu yako imekaa kama mpingo.
Wakati unaona hukuiona.
Kwani watu kuona?
Mm.
Hukuona? Unajua mazingira namna hii yanaondoa kitu kinaitwa love. Upendo unaondoka. Na upendo ukiondoka ndani ya wanandoa, upendo siku zote huwa unaondoka na mazuri yote.
Mm. Yeah, kabisa.
Na upendo ukiondoka na mazuri yote,
Mm.
wanandoa wanabaki kuwa dry. Nadhani ni
Nashukuru. Natamani tujikite hapo kidogo kwenye kipengele cha uwazi ambao ninaamini ndo imekuwa chanzo sana cha migogoro katika familia, katika ndoa, katika mahusiano.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kwa uzoefu wako katika tasnia hii ambayo umekuwa ukifanya muda mrefu, umekutana na watu wengi, nini hasa chanzo cha kukosekana kwa uwazi kwa watu wenye mahusiano, kwa wanandoa, kwa wanafamilia? Shida hasa ni nini chanzo?
Yes. Nashukuru mpendwa mtangazaji, swali zuri sana.
Mm.
Kwanza kuna mambo yafuatayo. La kwanza, kuna swala la mfumo dume katika jamii zetu hizi za Kiafrika.
Yeah. Mm. Kabisa.
Ambapo mwanamume amechukuliwa kwamba ndiye msemaji na mwamuzi wa mwisho katika masuala yote ya familia, ya ndoa, hata ndoa yake.
Mm. Wa mwisho. Mm.
Na mwanamke usihoji,
Wewe fuata tu.
wewe fuata anachosema. Whether ni boga, papai, ndimu, kula.
Kula.
Mfumo dume.
Mm.
Sasa mfumo dume huo umepelekea sasa kumpa huyu mwanamume ile confidence, ule kujiamini kwamba mimi ninaweza hata kuchagua.
Mm. Yeah.
Na sasa naanza na mwanamume kwanza. Naweza kuchagua kipi cha kumshirikisha na kipi cha kutomshirikisha.
Mm.
Lakini hata kutomshirikisha kabisa, kwa sababu mimi ni mwanamume, sioni sababu kwa nini kushirikisha, ila wewe sikiliza mimi ninachokuambia.
Mm.
Kwa hiyo mfumo dume kwa upande wa wanaume umechangia kwa kiasi kikubwa wanaume wengi wasiwe transparent, wasiwe wawazi
Mm. Kwa kiasi kikubwa sana. Yeah. Mm.
hata katika masuala yanayohusu fedha kwa wake zao, kwa sababu ya tamaduni hizo zilizojengeka toka vizazi na vizazi.
Okay. Mm.
Na watu wamesahau kwamba kuna civilization, kuna ustaarabu sasa. Kristo umeleta ustaarabu, dini zimeleta ustaarabu.
Mm.
Hilo jambo la kwanza. Lakini upande wa wanawake pia katika mazingira kama hayo sasa, walio wengi sio wamekubali kuwa inferior. Sasa najiona mimi ni mtu duni, ni mtu duni.
Mm.
Kwa hiyo hali ile ya baba imeambukiza mama, na yeye mama sasa anaona kwamba kama baba anafanya hivi, kumbe hata mimi
Okay. Mm.
si lazima nimshirikishe.
Yeah.
Si lazima nimshirikishe kwa sababu na yeye hanishirikishi. Kwa hiyo kwa nini mimi nimshirikishe?
Mm. Kila mmoja anafanya kwake sasa.
Kila mmoja kwake, jino kwa jino hapo.
Kwa jino.
Jambo la pili linalosababisha watu wasio wazi ni kukosa kitu kinaitwa trust, kutokuaminiana.
Okay.
Kutokuaminiana.
Kukosekana kwa trust, kukosekana kwa mtu huna tumaini na mwenzako, huna imani na mwenzako. Sasa ile hali ya kutomwamini mwenzako inasababisha mtu aone, mimi bwana siwezi kumshirikisha kwa sababu simwamini katika 1, 2, 3.
Okay.
Lakini la mwisho, kutojua misingi ya ndoa ni nini.
Okay.
Kukosa hofu ya Mungu. Unajua kuna watu wameingia kwenye ndoa hawana ufahamu wa kutosha kuhusu ndoa. Na hii imeleta shida nyingi. Mtu anadhani anaweza, mafanikio ya ndoa yanaweza kuja hivi hivi tu, kirahisi rahisi.
Kirahisi rahisi tu.
Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye ndoa bila kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu hii taasisi ya kijamii, taasisi ya kwanza ambayo Mungu alianzisha kwa nia njema kabisa. Nia njema. Kwa hiyo hayo mazingira yote hayo, watu uhusiano na Mungu hawana, neno la Mungu wanabipu kusoma. Labda mpaka litokee tatizo. Hivi kifungu gani?
Baadaye kufanya
Hawasali. Mpaka tatizo litokee ndio tena niombeeni. Yeye mwenyewe haombi, anataka kuombewa, yeye mwenyewe haombi.
Niombeeni.
Kwa hiyo huyu mtu ana uhusiano wa mazoea na Mungu, ana uhusiano wa kimazoea na kanisa lake na dini yake. Huyu mtu hana misingi imara ya kiimani, hana mizizi ya neno la Mungu, hata Ukristo wake haujaota mizizi au dini yake haijaota mizizi moyoni mwake. Hiyo inapelekea sasa, inamuondoa kwenye kujua hata kusudi la Mungu kuhusu wao kuwa pamoja ni nini. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Maarifa.
Kukosa maarifa kuhusu. Ndio maana tunasema jamani, watu wakisikia kuna semina za ndoa kama vipindi kama hivi, hebu sikiliza, jifunze.
Kabisa.
Kwa mtu anayependa ndoa yake atapenda kujifunza, kwa sababu maisha yetu ni ya kujifunza kila siku, ni maisha ya kukua kila siku. Kwa hiyo hayo yote niliyosema yanachangia kutokuwa wazi.
Okay.
Mwingine anaanza kuona labda mwenzangu ana tatizo hili. Hili tatizo bwana, huyu nikimpa fedha, huyu nikimueleza mambo haya yanahusu fedha haya, au nikimueleza mambo yangu ninavyomfahamu huyu, inawezekana ndio nikatwangwa ngumi, mgogoro ukaanzia hapo, kwa sababu watu tunatofautiana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayochangia mtu, ninavyomuona huyu nikimueleza kuhusu fedha tayari atataka fedha. Kuna watu wengine ni walevi, ni extravagant, hawana nidhamu ya fedha. Nikimueleza hatutafanya mambo ya maendeleo hapo. Mtu anaona Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayochangia. Haya nimesema baadhi tu.
Okay.
Kwa nini mtu anaweza kuwa mwasi? Lakini pamoja na mazingira hayo yote, isiwe sababu ya mwanandoa kuwa msiri. Kwa sababu madhara ya kuwa msiri ndani ya ndoa yako ni makubwa zaidi kuliko mtu kuwa mwazi kwenye ndoa yake.
Shukrani sana. Tukizungumzia sasa fedha na uhusiano wa wanandoa, tunapoendelea kujikita hapo ndani, na ninaamini katika changamoto hizi zote ambazo zinatokea, kinachosikitisha sana wanaokuja kuumia ni watoto.
Yeah, absolutely.
Kwa sababu mwisho wa siku kunakuwa na migogoro, hakuna amani, watoto wanakuja naathirika kisaikolojia, wanakosa malezi mazuri ambayo yanakuwa yanatakiwa.
Ndio. Yes.
Sasa turejee hapa, ni kwa namna gani sasa mwanandoa au wanandoa ambao wanatusikiliza sasa na kutazama wanaweza kuwa na msimamo mzuri wa kujipanga sawasawa katika swala hili la fedha na uhusiano wao kama wanandoa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ambacho napenda kusema ni hiki. Katika ndoa ya Kikristo hakuna usiri.
Yeah.
Katika maisha ya ndoa ya kweli yanayozingatia misingi ya Mungu kuhusu ndoa, hakuna usiri baina ya mume na mke.
Na mke.
Kila jambo katika ndoa ni la wote. Ndoa ni mabadiliko.
Kisha ingia kwenye ndoa ukubali kwamba kuna mabadiliko. Sitaishi kama nilivyozoea kuishi nikiwa mwenyewe.
Mm.
Niwe tayari kwa mabadiliko. Neno langu linageuka kuwa letu, changu chetu, mimi sisi, mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nikirudi kwenye swali lako kwamba unadhani kitu gani kifanyike katika swala hili linalohusiana na vipato vyao, swala la fedha, ili kuepuka migogoro.
Yes. Mm. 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 Ndiyo. Kuepuka migogoro.
Nadhani kuepuka migogoro, nadhani ndio unachotaka
Mm. Yes.
kumaanisha. Jambo la kwanza niseme tu kwamba nirudie kusisitiza kwamba wanandoa wajifunze kuishi katika ushirika.
Mm. Okay.
Naanzia hiyo. Hiyo ni njia mojawapo.
Mm.
Mkiishi katika ushirika, mtashirikishana hata mambo ya fedha zenu, mtashirikishana katika mambo ya vipato vyenu, mtapanga pamoja, mtania mamoja, hata kuhusu hicho mnachokipata kifanye nini kwa manufaa ya familia.
Mm. Mm. Pamoja. Mm. Okay.
Pointi ya kwanza ni ushirika,
Mm.
umoja, mshikamano. Hilo ni jambo la kwanza. Tunapopata vipato, tunapofanikiwa, ili kuepuka migongano sio lazima, shirikishane. Sasa nyinyi mmeoana, kwa nini mmeoana sasa kama mko tayari kushirikishana? Si heri tu mkejikalia tu huko.
Mm. Kila mmoja aishi maisha yake, tujue moja.
Iishe yake. Sasa umeoa mtu wa nini ambaye hutaki kumshirikisha?
Yeah.
Umeolewa na umekubali. Yaani kwa nini umeolewa na umekubali kujiingiza kwenye taasisi ya ndoa wakati huko tayari kushirikiana na mmeo? Sababu ukishaingia huku mabadiliko tayari, yani kubali principle ya ushirika,
Mm. Mm.
kanuni ya ushirika.
Mm.
Otherwise vinginevyo lazima yani jiandae kwa matatizo tu. Hilo ushirika. Lakini jambo la pili ambalo napenda kulisisitiza hapo, wanandoa wajifunze kuwa na muda wa pamoja. Muda wa pamoja. Tuna kazi nyingi, tuko busy. Ni muhimu tuwe busy, lakini lazima wanandoa watengeneze muda wa pamoja.
Mm.
Ni muhimu sana. Unajua wanandoa wasipopata muda wa pamoja, unatengeneza mazingira ya ibilisi naye kufanya mambo yake.
Yeah, ni kweli kabisa.
Na wanandoa kadri wanavyokosa muda wa pamoja, ndivyo pia pendo linapochuja
Mm. Mm.
na mvuto katika ndoa unapopotea.
Napotea.
Kwa hiyo wanandoa ni muhimu, pamoja na mambo mengi tulionayo, lakini tukumbuke tumeunganishwa tuwe pamoja.
Mm.
Kwa hiyo wanandoa watengeneze. Sasa wanapotengeneza muda wa pamoja, pale watashirikishana hata hisia zao,
Mm.
watashirikishana hata wanayofikiri kufanya katika masuala yanayohusu fedha zao.
Okay.
Kuheshimiana. Mheshimu mwenzako, mjali mwenzako.
Mm.
Ona kwamba nina huyu mke na huyu mume kwa sababu kuna kitu ambacho sina, ndio maana yeye yupo kijatimiliza kile ambacho sina. Kwa hiyo ni mtu wa thamani,
Mm. Vipande viwili vinavyotegemeana.
vinavyotegemeana. Kwa hiyo ana contribution, anao mchango katika maisha yetu ya pamoja.
Mm.
Sasa watu wakiheshimiana, watu wakithaminiana, kwa vyovyote, hata katika masuala ya fedha
Mm.
wataweza kuwa wazi, na kwa jinsi hiyo itaepusha migogoro isiyo ya lazima, isiyo ya lazima.
Okay. Mm.
Wasipoheshimiana, wasipothaminiana, ndio yale sasa unaingia usiri.
Mm.
Lakini nisisitize pia, wanandoa wapende mazungumzo, kuzungumza.
Mazungumzo yanatatua mambo mengi sana kuliko mtu una jambo moyoni, unaona kabisa mambo ya fedha, kuna jambo unaona ni shida, halafu Waswahili wanasema wewe umeuchuna kwa Kiswahili cha leo,
Mm. Au unaugulia maumivu tu.
unaugulia maumivu tu, yaani umechukulia kukaa kimya kama jawabu, lakini kumbe ndio unajimaliza.
Mm.
Kwa hiyo wazungumze
Okay.
katika masuala yanayohusu vipato vyao, katika swala yanayohusu mafanikio yao, wazungumze.
Mm.
Na kama kuna mapungufu, kuna tatizo, sasa waelezane katika mazungumzo yao, kwa sababu najua usipozungumza ukabaki na kinyongo ndani, unatengeneza roho ya visasi,
Mm. Ni kweli.
roho ya visasi.
Kabisa.
Na roho ya visasi ndio unaweza kukuta watu wanafikia hatua wanauana, wanajeruhiana mpaka wanauana.
Mm. Na hizo kesi zimekuwa nyingi sana.
Kesi nyingi sana sasa hivi.
Yes, nafikiri wakati mwingine pia tutapata mada kuhusiana na hili ambalo liko sana.
Ndio. Yes, hiyo shida ni nini exact?
Ya tuangalie hasa shida ni nini. Mm.
Nina mlolongo mrefu. Sasa inapelekea sasa hata kama mna fedha, mna mafanikio, hamtayafurahia.
Mm.
Kwa sababu sasa nyinyi muda mwingi ni mgogoro. Kwa hiyo wanandoa wapende kuzungumza.
Okay.
Usikae na mambo moyoni, yanakumaliza, yanakumaliza, yanakufilisi.
Mm.
Unajua ukiwa na madukuduku moyoni, yanaondoa hisia dhidi ya mwingine.
Mm. Ni kweli kabisa.
Zile feelings dhidi ya mwingine zinaondoka.
Zinapotea.
Zinapotea kabisa.
Mm.
Usishangae kuna mwanandoa anasema, jamani mimi mwenzenu nimeolewa, nina mume lakini sina feelings na mume wangu.
Mm.
Sina feelings na mke wangu. Naye lakini sina feelings naye. Yaani si. Kwa hiyo yani nipo kutimiza wajibu lakini sina feelings.
Ili mradi tu.
Kwa hiyo mahusiano mabaya ya wanandoa yanaweza kuchangiwa na masuala ya fedha, kutopenda hata kuzungumza, kuishi kwa vinyongo, kukaa na mambo moyoni kunaondoa feelings dhidi ya mwenzi wako, hisia.
Hisia. Mm.
Na feelings zile hisia zinapoondoka zinaondoa uhai wa ndoa sasa.
Okay.
Kwa sababu hisia siku zote zinaondoa uhai wa ndoa.
Mm.
Na uhai wa ndoa ukishaondoka sasa, ndo wanabaki sasa wale watu nasema ni wanandoa
Mm.
ambao na wafananisha kama boksi la zawadi. Unajua boksi la zawadi limefungwa vizuri, lakini ndani kuna chupa tupu ya soda.
Hamna zawadi hapo.
Hamna zawadi. Sasa kuna watu wengine wanaishi maisha kama boksi la zawadi.
Mm.
Kwa nje, machoni mwa watu wanataka kuaminisha kwamba wako salama,
Mm.
lakini ukienda ndani ya maisha yao hawako salama.
Hawako salama.
Tena wakati mwingine kila mtu anaishi chumba chake, wako nyumba moja, lakini kila mtu mambo yake.
Mm.
Tena wanawasiliana kwa vimemo. Nimeenda Mbeya semina. Kwa hiyo kwa kutaja hayo machache itasaidia pia wanandoa kuweza kuepuka matatizo yasiyo lazima yanayotokana na kutopenda kuwa wawazi, kuwa wasiri katika ndoa. Nirudie tena, madhara, maafa yatokanayo na usiri ndani ya ndoa ni makubwa zaidi kuliko uwazi.
Mm.
Kwa hiyo wanandoa wachague kuwa wawazi. Kama kuna tatizo kwa mwenzako, zungumzeni tena kwa upole, kwa upendo.
Mm. Kabisa.
Tena chagueni muda muafaka na mahali muafaka, mahali pa faragha, kwa sababu sio wakati wote na mahali pote panafaa kuzungumza mambo nyeti.
Mm. Hilo nalo neno.
Chagua, so unakuja tu na kurupuka. Tulia, chunga kauli zako, chunga ulimi wako, chunga kauli zako, chunga ulimi wako. Alafu angalia huyu mwenzangu yuko kwenye mudi ya kuzungumza hili sasa.
Mm.
Angalia mwenzako yuko kwenye hali ipi. Tunakutana na mambo mengi.
Ni kweli.
Mtu ameenda kazini, ameenda huko kukutana na mambo ya kumakwazo. Wewe amekuja tu unapachika, hakuna ada.
Yaani.
Angalia muda mwafaka kuzungumza.
Mm.
Na nazungumza haya na wanandoa na jamii.
Mimi na mke wangu ni mwaka wa 29 wa ndoa. Kwa hiyo najua ninachokizungumza.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu sana. Ni neema ya Mungu, lakini na nidhamu yetu binafsi.
Mm.
Na kuchagua Mungu ahusike na ndoa na maisha yetu na watoto wetu.
Okay.
Na sisi wenyewe kuchukua nafasi ni sehemu yetu, kutimiza wajibu wetu.
Kufanya sehemu yenu. Mm.
Maana tusisingizie Mungu tu.
Yeah.
Msingizia Mungu alafu wewe hutimizi wajibu wako. Una wajibu. Umepewa nguvu, umepewa akili za kujua mema na mabaya.
Mm.
Use your intellect. Tumia akili yako ya kujua mema na mabaya. Sasa katika maisha haya ni muhimu sana wanandoa wajifunze hayo.
Shukrani sana.
Yaani mkeo, mumeo au rafiki
Mm.
asiwe adui. Na huwa nawaambia watu wengi, make your house a home. Ifanye nyumba yako kuwa nyumbani.
Mm.
Yaani mahali pa kufurahia. Yaani nyumbani pasigeuke kuwa kama kituo cha polisi vile, maabusu hivi, au wodi ya wagonjwa corona, una hofu saa zote.
Mm. Mm.
Unaona heri nichelewe kurudi nyumbani ili maana nikirudi kule sasa
Mm.
hakukaliki.
Bwana nichelewe nifike tu nioge nilale basi, siku imeisha.
La, sio suluhu ya tatizo. Zungumzeni. Mjenga ndoa na mbomoa ndoa siku zote ni mwanandoa mwenyewe.
Mm. Nakushukuru sana. Ninaamini mada hii ni endelevu, na kwa rafiki mtazamaji na msikilizaji, tutaendelea wakati mwingine katika kuendelea kujuzana na kupata maarifa ya msingi sana zaidi na zaidi. Dr. Enoch, tafadhali kwa rafiki ambaye anatusikiliza sasa na kututazama, ni namna gani anaweza kukupata? Kwa sababu ninaamini mafundisho haya pekee hayatoshi. Kuna mtu ambaye atahitaji kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya faraja, kwa ajili ya nasaha na mwongozo. Anakupataje? Lakini kipindi hiki kikiwa pia endelevu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kutambulisha awali kwamba Mungu alinipa neema na maelekezo ya kuanzisha asasi hii ya kijamii inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, yani TAMCare, ambayo ni asasi ambayo imejikita katika masuala ya ndoa na masuala ya malezi ya watoto.
Okay.
Kwa hiyo na Mungu amenipa neema ya kuwa muasisi na mkurugenzi wa asasi hii muhimu katika maisha ya jamii. Kwa hiyo wanaweza kunipata kwa namba ifuatayo,
Okay.
ambayo ni namba ya ofisini.
Mm.
Na itakuwa vizuri wapate namba ya ofisini ambayo muda wote ina mtu anaweza akapokea kwa ajili ya huduma, kwa sababu tunatoa elimu lakini pia tunatoa ushauri nasihi na miongozo mbalimbali kuhusu maisha kwa vijana, wanandoa wanaotazamia kufunga ndoa, lakini pia na makundi rika mbalimbali.
Nakapokea. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namba ifuatayo wanaweza kuiandika kwa mawasiliano nasi: 0 7 4 4 0 0 0 0 6 6.
Okay. Mm.
Nirudie, 0 7 4 4 0 0 0 0 6 6. Na pia wanaweza kutupata kwenye website yetu ya ukasoma habari zaidi kule
Okay. Mm. Okay.
www.tamcare.or.tz na email info@tamcare.or.tz.
Mm.
Tunawakaribisha sana kwa huduma na mafunzo ya ndoa na vijana.
Amen. Tunakushukuru sana kwa muda wako wa thamani, na ninaamini haya ya leo yatakuwa endelevu kwa rafiki kuendelea kujifunza zaidi.
Kabisa kabisa.
Shukrani.